Kurasa.
Mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa upate dakika chache za kukuletea machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tuanze kukupekulia Kurasa kwa hili. Watu wasiojulikana wanasadikiwa kufukua kaburi la kichanga aliyezikwa na kutoweka nacho. Tukio hilo limetokea kijiji cha Kaloleni, kata ya Mrijo, wilayani Chemba, mkoani Dodoma.
Maajabu yametokea, kaburi imeenda kufukuliwa, yule mtoto akachukuliwa. Kwa hiyo tumeona ni maajabu sana, hatujaelewa. Baada ya kutolewa yule mtoto, usiku ule mvua ilinyesha, kwa hiyo hali ikawa hamna chanyayo, hamna nini, kukabaki hivi hivi, watu wanaogopa kuja kusema huku nyumbani. Kwa hiyo tukawa tunaendelea kuishi hivyo hivyo muda wa siku tatu, ndio tukaambiwa sisi wa ndugu. Baada ya kufika pale tulikuta kaburi limetolewa kweli na mtoto hayupo. Kwa hiyo wakatoa maamuzi walimu au mashehe wetu, wakasema tufukie vizuri, turudishie ile miti na kufukia, basi tumuombe Mungu tu, tufanye nini. Kwa hiyo hali ya Mrijo ni mbaya.
Fanya utakavyofanya, malumashita kama tadinu tudani, kama ulivyofanya na wewe utafanyiwa. Kama hukufanyiwa wewe, watafanyiwa ndugu zako. Sasa je, wewe unayefukua makaburi, wafanyiwe ndugu zako, afanyiwe mkeo, afanyiwe mwanao, inakuwaje?
Kuna mambo yametokea, watu wanatolewa hata viungo. Yote ni mambo haya yanaletwa na ushirikina, na huko tunapoendea ni pabaya zaidi.
Tumezungumza na mwenyekiti wa kijiji hicho cha Kaloleni wilayani Chemba na haya ndiyo maelezo yake.
Kuna kaburi ya vijana wao imefukuliwa. Sasa niliwaelekeza kwamba waende kwenye vyombo vya usalama ambao ni polisi, ili kwa uchunguzi zaidi liweze kuendelea.
Tuendelee na Kurasa. Wananchi wa tarafa ya Isimani katika halmashauri ya wilaya ya Iringa mkoani Iringa wameondokana na changamoto ya kutembea umbali wa zaidi ya kilomita 40 kufuata huduma za afya katika hospitali ya rufaa ya mkoa. Hii ni baada ya serikali kukamilisha ujenzi wa kituo cha afya kilichogharimu shilingi milioni 800 ambacho pia kitatoa huduma zote ikiwemo upasuaji.
Tukiwa na wagonjwa wanasema hivi tuendage mjini, usafiri unakuwa hamna, wanapiga simu sehemu nyingine wanasema kituoni gari changamoto hazipo, ipo pengine Idodi. Changamoto nyingine, mwaka jana tulikuwa na mgonjwa, tulikodi magari kutoka Nyang'oro kufika njiani tukalalia njiani.
Wamepoteza wengi tu baba. Anaweza kusema aondoke naye hapa, ameshachelewa usafiri njiani tayari, anasema ameshafia njiani, ama kiumbe kimeshafia njiani.
Tunakwenda kuzindua huduma za upasuaji kwenye kituo hiki cha afya cha Isimani ambacho kinakwenda kutoa huduma ambazo zitaanza kutolewa na madaktari bingwa.
Mwenyekiti wa halmashauri ya wilaya ya Iringa vijijini amewataka matabibu kutoa huduma bora ili kuendana na thamani ya kituo hicho.
Huduma hizi kama za upasuaji kuwepo kijijini ni faraja kubwa sana kwa wananchi wetu. Wananchi wetu watapata faraja, watapunguza gharama na kuokoa muda wa kwenda kufanya shughuli zao za kujiletea kipato na maendeleo yao kwa ujumla.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Kutokana na ushirikiano uliopo baina ya uongozi wa soko la Tandika na wafanyabiashara wa manispaa ya Temeke, imesababisha usafi katika soko hilo kuwa kiwango cha juu. Kurasa imeshuhudia soko hilo likiwa safi bila takataka wala harufu mbaya.
Siri ya usafi wa hapa ni kushirikiana na sisi kamati ya soko na manispaa ya Temeke, kwani kuna afisa afya ambaye anaitwa Lewis anakuja mara kwa mara kutuelimisha na kutupa elimu ya masoko na kuhakikisha soko la manispaa linakuwa safi, kwa sababu sisi hapa tunafanya kazi wa usafi wa kwa wawili, mmoja yuko wa manispaa na wa pili tunalipa sisi kama kamati ya soko, ambao ushuru tunachukua huu wa kila siku.
Kama soko linakuwa safi, ina maana wanajua kwamba ili soko ili liwe safi, tozo lazima ziwepo ili kusudi wale wanaofanya usafi wapewe posho zao na usafi uendelee kama kawaida. Kwa hiyo swala la posho, swala la kutoa ushuru liko vizuri na watu wana muamko wa kutoa ushuru.
Usafi unatusaidia sana kwa sababu uchafu ukiwepo sokoni hapa, hata wateja wale wakija hapa kidogo wanakuwa hawajisikii vizuri. Kweli soko likiwa safi, basi na wateja wao wakija hapa soko linakuwa safi, tofauti na masoko mengine ukiingia tu soko linanuka, sio nini, lakini hapa soko letu hapa liko safi. Alafu kingine kwamba soko liko mjini, tofauti na masoko mengine yako pembeni pembeni, hapa soko liko center.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache kati ya mengi yaliyotufikia mezani kwetu kwa hii leo. Tafadhali usikose kuangalia Kurasa Kwa niaba ya wale wote walioshiriki kukuletea Kurasa kwa leo, jina langu ni Exaudi Mtei. Endelea kufuatilia vipindi bomba na makini kutoka hapa EATV.
Kurasa.